Aokoe wenye dhambi kama wewe.
Kama mimi.
Wewe umeokoka,
Mimi nimeokoka tayari. Nimeshatoka mambo ya uovu, nimeacha na nimeamua kumtumikia Mungu peke yake.
huna dhambi tena wewe.
Sina dhambi tena. Nimeokoka tayari na nimeamua kumtumikia Mungu.
Sasa tukiangalia kwenye Biblia, kweli Biblia inaweza ikakusupport kwamba wewe huna dhambi?
Biblia. Mnajua mtu ndiye anajua vile anaweza ishi ndio ampendeze Mungu. We, sasa kama mimi ndio nitajua vile nitakaa ndio nimpendeze Mungu, niache mambo ya dunia na niombe Mungu peke yake, nimtumikie yeye peke yake.
Haya, kabla sijakusomea kwenye Quran, sijui kama huwa unasoma Biblia sana sana, yani kila mara, labda tuseme kwa siku unasoma Biblia mara mbili tatu, au unasoma Sunday ama kwa mwezi mara moja.
Nasomanga karibu kila siku.
Hebu mpe Biblia leo, sijui kama amesoma tangu uje hapa kazini, umesoma Biblia?
Sijasoma hata sijabeba, iko kwa nyumba.
Hebu mpe.
Hii si utaniachia? Utaniachia hii?
Hii sasa, hii nimenunua tena mbali, hii kuipata ni ngumu sana, unajua.
Si utanunua ingine?
Haya, hii naomba tusome kwenye kitabu cha Yohana.
Yohana.
Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza huku 1:8 nafikiri. Pia uulize maswali sababu naona kuna tofauti kubwa kati ya Waislamu na Wakristo. Hapa nimesikia jana kuna mtu aliniambia nataka tuende kwenye waraka wa Yohana.
Timotheo. Oh, tuanze kwa waraka.
Si ni waraka wa Yohana.
Waraka wa kwanza. Huyu ni wa pili.
Huu ni wa kwanza 1:8 hapa.
Waraka wa kwanza. 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
Na wewe umesema huna nini?
Nimekuambia nimeokoka mimi.
Kwamba huna nini?
Sina dhambi.
Lakini Biblia inasema tukisema hatuna dhambi.
Unajua mtu ndiye anajipanga vile atamtumikia Mungu. Biblia inasema sisi ni wenye dhambi, lakini itategemea na vile wewe utakuwa ukitubu kila wakati ndio umpendeze Mungu. Sababu Biblia inasema hata kutembea kwetu tunaweza muasi Mungu. Sasa wewe ndio utajipanga vile utaishi yale maisha utaishi ndio umpendeze Mungu.